GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Huyu ndiye mwanamke wa kwanza kugundua corona mwaka 1964. Taarifa hii imeandaliwa nami Felista Masae kwa msaada wa mtandao kutoka hapa Global TV Online. June Almeida ndiye mwanamke aliyegundua kwa mara ya kwanza virusi vya corona kwenye mwili wa binadamu. Alikuwa binti wa dereva wa basi aliacha shule akiwa na miaka 16. Almeida alijiendeleza kuwa kinara wa kugundua picha za virusi na kazi yake imekumbukwa wakati huu wa mlipuko wa corona. Ugonjwa wa COVID-19 ni mpya, lakini virusi vya corona si vipya. Viligunduliwa kwa mara ya kwanza na Dr. Almeida mnamo mwaka 1964 katika maabara ya hospitali ya St Thomas mjini London. Mtaalamu huyo wa virusi alizaliwa mwezi Juni mwaka 1930 na kukulia kaskazini mashariki mwa Glasgow nchini Scotland. Aliacha kusoma shule ya kawaida akiwa mdogo na kupata ajira katika maabara. Baadaye akahamia London kujiendeleza taaluma yake na mwaka 1954 aliolewa na Enrique Almeida ambaye alikuwa ni msanii na raia wa Venezuela. Mwanamama huyu na familia yake walihamia Toronto nchini Canada, na hii ni kwa mujibu wa mwandishi wa masuala ya afya George Winter, na kuongeza kuwa Dr. Almeida aliendeleza ujuzi wake wa kugundua vijidudu kwa kutumia darubini ya umeme katika taasisi ya kansa ya Ontario. Mwanamama huyu alikuwa mahiri katika ujuzi wa kubaini virusi mbalimbali. Akizungumza na shirika la habari la utangazaji Uingereza BBC, Bwana Winter alisema kuwa kipaji cha mwanamke huyo kiligunduliwa nchini Uingereza mwaka 1964 alipoanza kufanya kazi taasisi ya afya ya St Thomas mjini London, hospitali ambayo ilimtibu waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson wakati alipougua ugonjwa wa COVID-19. Aliporejea shuleni kama mfanyakazi, alikuwa akishirikiana na Dr. David Tyrrell ambaye alikuwa anafanya utafiti kuhusu mafua ya kawaida. Winter anasema kuwa Dr. Tyrrell alikuwa akifanyia utafiti wa baadhi ya vijidudu ambavyo vinasababisha mafua. Sampuli moja ambayo ilikuja kugundulika kama B814 ilikuwa imetoka kwenye sehemu ya kunawia ya shule ya bweni huko Surrey mwaka 1960. Waliweza kubaini virusi hivyo vina dalili za vidudu vya mafua ya kawaida, lakini waliweza kuona vijidudu vyake viko tofauti na vingine. Ingawa utafiti huo waliofanya na vijana wa kujitolea na Dr. Tyrrell waliona bora vijidudu hao waangaliwe kwa darubini ya umeme. Hivyo wakaamua kutuma sampuli kwa June Almeida ambaye aliweza kuona virusi hivyo kuwa vina maambukizi ya mafua, lakini vinaonekana kuwa havifanani sana. Virusi hivyo vilikuja kubainika kwa mara ya kwanza katika mwili wa binadamu. Uchunguzi wakataliwa. Winter anasema kuwa kile ambacho kilichogunduliwa na Dr. Almeida vilikuwa vijidudu ambavyo vilikuwa havijawahi kuonekana wakati wanachunguza maambukizi ya magonjwa mengine. Ingawa anasema kuwa majibu ya utafiti wake yalikataliwa kwa sababu hakuwa na picha za ushahidi alizowasilisha na ni sawa na virusi vya mafua ya kawaida. Uzinduzi mpya wa B814 uliandikwa katika jarida la British Medical Journal mwaka 1965 na picha ya kwanza ya kile ambacho alikiona ilichapishwa miaka miwili baadaye. Kile alichoona kiliweza kuchapishwa katika jarida la General Virology. Kwa mujibu wa Winter, anasema kuwa Dr. Tyrrell na Dr. Almeida wakishirikiana na Profesa Tony, mkuu wa St Thomas, ambaye aliamua kuvipa jina virusi hivyo kuwa ni virusi vya corona kutokana na muonekano wake katika picha kuwa sawa na taji. Dr. Almeida baadaye alitunukiwa shahada ya udaktari wa afya. Pia alikuwa mwalimu wa yoga, lakini alirejea tena katika majukumu yake ya virology mwishoni mwa mwaka 1980 aliposaidia kupiga picha ya virusi vya ukimwi katika kitabu. June Almeida Alifariki mwaka 2007 akiwa na miaka 77. Miaka 13 baada ya kifo chake ndipo hatimaye kazi yake inatambuliwa na kueleweka duniani kote. Na hii ni baada ya mlipuko wa virusi vya corona ambavyo vinasababisha homa ya mapafu, ugonjwa unaokwenda kwa jina la COVID-19. Ikumbukwe kuwa virusi hivi viligunduliwa na Dr. Almeida mwaka 1964.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.